Sitakubali shirika letu la ndege lifie kwenye mikono yangu.
Air Tanzania Dreamliner yazindua rasmi safari zake. Kamwelwe asema hatokubali shirika kumfia. Soko Mabibo, wafanyabiashara wagoma kuondoka mahakama ya Mbuzi, waomba Rais Magufuli kuwaokoa.
Nguo yangu.
Na Mugabe asema kamwe hawezi kuwaunga mkono ZANU-PF. Shirikisho la Riadha Tanzania la mtia kitanzi kocha Mrashani. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema hayuko tayari kushuhudia shirika la ndege la Tanzania ATCL likimfia katika kipindi cha uongozi wake. Hivyo atakayebainika akihujumu shirika hilo atamshughulikia ipasavyo na kuwahimiza Watanzania watumie usafiri wa anga wa ATCL kwenye maeneo inapotoa huduma zake. Waziri Kamwelwe ameeleza hayo wakati wa mapokezi ya safari ya kwanza ya ndege aina ya Boeing 787-8 Dreamliner iliyoanza leo na kutua katika viwanja vya Kilimanjaro, Mwanza na Dar es Salaam, ambapo itafanya safari zake za ndani ya nchi kwa kipindi cha mwezi mmoja kabla ya kuanza safari za masafa marefu nje ya nchi, huku akisisitiza kuwasili kwa ndege kubwa nyingine aina ya Boeing mwezi Januari mwakani. Tema Luge Kasuga anasimulia zaidi.
Historia imeandikwa Tanzania na serikali ya awamu ya tano, ikiwa ndege kubwa mpya na ya kisasa Boeing 787-8 Dreamliner imeanza safari zake za ndani ya nchi na sasa tupo katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro. Imetumia dakika 50 kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Ninawaomba, hii ndege ni ya kwenu. Utakuwa wajabu unakwenda kupanda ndege ya jirani unaacha ya kwako.
Kwa upande wa mauzo ya kibiashara tumeuza vizuri sana. Ndege inayouza inayorudi pia imejaa. Kwa kweli tunafurahia kwamba karibu siku tatu nne mauzo ya ndege zetu yamekuwa mazuri sana, hasa kwa ndege hii mpya ambayo tunaona Watanzania wameipokea vizuri.
Masuala ya usalama wa anga tuko vizuri kama wote mnavyofahamu, nchi yetu ilivyofanyiwa ukaguzi wa kimataifa kupimwa viwango vyake vya usalama na masuala ya compliance, tuko kwenye asilimia 64.35 juu ya ile global average ambayo ni asilimia 60.
Nami nimepata nafasi kuwa kati ya abiria waliokuwa wa kwanza kupanda ndege hii ya Boeing 787-8 maarufu kama Dreamliner kwa safari zake za ndani, ambapo leo imezinduliwa kuanzia Dar es Salaam, itapita Kia na kufika Mwanza.
Historia inatuonyesha kwamba tuliwahi kuwa na vyombo vya aina hii, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya mifumo ya uendeshaji tuliua vyombo hivi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa taasisi zote zinazohusika na sekta hii ya usafirishaji pamoja na sekta ya utalii, muhakikishe kwamba chombo chetu hiki hakitakufa tena.
Kwa upande wa ulinzi, sisi wahamiaji tuko imara, tutafanya ulinzi wa kutosha na tutahakikisha wageni wanaoingia Tanzania ni wale tu ambao hawaathiri usalama wa nchi yetu.
Mtazamaji wa Azam TV, haya ni baadhi tu ya mapokezi katika uwanja huu wa kimataifa wa Kilimanjaro baada tu kwa ndege mpya ambayo hii iliwasili hivi karibuni na sasa imeanza safari zake za ndani ya nchi kabla ya kuanza zile safari za masafa marefu nje ya nchi.
Tumeamua kufanya safari hizi za mwezi mmoja kuja Mwanza. Sababu hasa ya kufanya safari hizi kwa ndege hii ni mazoezi ya marubani kabla hawajaanza kwenda nje. Kwa hiyo tunachukulia kama ni training flight. Kuna marubani ambao wametoka shule wanataka wawe waizoee ndege kabla hawajaenda nayo nchi za nje. Kwa hiyo ni sababu moja tu Ambayo ndio imetufanya tufanye hizi flight.
Bado tupo katika safari, tumetoka katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro na sasa tunaelekea uwanja wa ndege wa Mwanza, na kwa mujibu wa marubani wanasema ni takriban dakika 40, na tungependa kuzungumza na abiria ambao wao wameanza safari tangia uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere na wamepita KIA na sasa wanaelekea Mwanza. Wameona nini katika safari yao? Lakini tumepita katika mlima wa Kilimanjaro nao wameufurahia. Tungependa kusikia maoni yao kutoka kwao.
Ndege ni ya kisasa, ndege ni kubwa na inaenda umbali mrefu kwa muda mfupi. Tumeweza kupita kuona mlima Kilimanjaro, tumeuona mlima Kilimanjaro vizuri sana.
Na sisi kama wadau, kama TanTrade, nguvu yetu kubwa tutawataka tuwasaidie wenzetu hawa wa Air Tanzania kuweza kutafuta masoko, waweze kupatikana abiria wa kutosha.
Kwa mujibu wa shirika la ndege la Tanzania ATCL inasema ndege hii ya Boeing 787-8 maarufu kama Dreamliner itafanya safari zake kwa siku mara mbili, yani itatoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kwenda katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, na pia itakuja katika uwanja wa ndege wa Mwanza na baadaye itarudi katika mfumo huo huo, lakini jioni yake itafanya safari zake kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuja moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Temaluge Kasuga, Azam News.
Licha ya halmashauri ya Ubungo kuwataka wafanyabiashara wa soko la ndizi Mabibo Dar es Salaam maarufu kama mahakama ya ndizi kuondoka eneo hilo na kuhamia simu 2000 ifikapo kesho, wafanyabiashara hao wamemwomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati suala hilo, akidai eneo wanalopelekwa ni dogo kwao. Estabela Malisa amefika mahakama ya ndizi.
Ni umati wa wafanyabiashara katika soko la ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam wakipaza sauti zao kumwomba Rais Magufuli aingilie kati kuhamishwa kwao katika soko hilo. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya wafanyabiashara wamedai eneo ambalo wanapelekwa ni dogo na hivyo kutowatosha.
Mkurugenzi kama mtendaji mkuu, yeye ametoa agizo bila kuangalia uhalisia uliokuwepo. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji kwamba ili sionekane hatutaki kwenda, sio kweli. Na ndio kauli yake anasema kwamba kinachoonekana sisi hatutaki kwenda pale, sio kweli. Kama tulikuwa hatutaki kwenda, kwani tulikubali eneo la makuburi? Sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais aje hapa kuona, lakini anachokifanya mkurugenzi ni kutupotezea ajira.
Sisi tunataka kuhama hapa, tuliambiwa kwamba tutaelekezwa ni wapi pa kwenda na wala hatuwezi kuondolewa kama wakimbizi. Kwa hiyo mimi nahisi labda mheshimiwa hajui, lakini mheshimiwa Laiti angeweza kufika hapa akaona wajasiriamali wake. Tunapokea magari zaidi ya 100 na kitu pale, yakiingia magari matatu biashara imeisha.
Haiingii akilini kwa mtu mwenye ufahamu kwamba soko kama hili na kwa ukubwa wake na kwa mapato zaidi ya milioni 150 kwa mwezi yanayopatikana akatuingize kwenye genge la simu 2000. Sisi tutaendelea kuwepo hapa, tutaendelea kufanya biashara hapa, ako tayari kutoa ushirikiano wa kulipa ushuru.
Tulipozungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo kwa njia ya simu, amesisitiza ni lazima wafanyabiashara hao wahamie simu 2000 kwa kuwa ndio eneo maalumu walilopangiwa kufanya biashara zao baada ya vikao kadhaa wa kadha kufanywa baina yao na kukubaliana hivyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe amejitokeza leo kuongea na waandishi wa habari akisema hatumuunga mkono rais wa chama chake ZANU-PF Emmerson Mnangagwa kwa kuwa alimtoa madarakani kwa nguvu. Mugabe amezungumza hayo leo wakati wananchi wa taifa hilo wakiingia katika upigaji kura hapo kesho wa kuchagua rais, wa bunge na viongozi wao wa chini. Rahab Fred ana taarifa kamili.
Akizungumza nyumbani kwake mjini Harare, Mugabe ameendelea kusisitiza kuondoka kwake ni kutokana na mapinduzi ya kijeshi na kwamba aliamua kuondoka ili kuepusha vurugu. Mugabe mbele ya hadhara hii anasema wazi kwamba turufu yake ni kwa kiongozi wa upinzani kijana Nelson Chamisa.
Siwezi kuwapigia kura walionitesa, siwezi.
Mugabe kwa mara nyingine tena anakana kutaka kumpa kiti chake mkewe Grace, akisema maneno hayo ni ya upuuzi na mrithi wake endapo angefanikiwa kumrithisha alikuwa ni waziri wa ulinzi Sydney Sekeramayi. Jumla ya wagombea 23 wamejitokeza kuwania nafasi ya urais nchini humo, huku zaidi ya watu milioni 5 wakitarajiwa kupiga kura kesho kwa mara ya kwanza baada ya miaka 38 bila Mugabe.
Kesho natoa wito kurejesha demokrasia, kurejesha misingi ya katiba, kuleta uhuru au kurudi tena utawala ambao tumeushuhudia tangu mwezi Novemba.
Wagombea wanaochuana hasa ni kiongozi wa ZANU-PF Mnangagwa mwenye miaka 75 na kiongozi wa MDC Chamisa mwenye miaka 40 aliyeingia kwenye ubunge akiwa na miaka 25. Mnangagwa anajulikana kama Mamba kutokana na mtindo wa siasa zake. Amevuka vigingi kadha vya kutaka kuuawa na anaoamini ni wafuasi wa Mugabe, na ameahidi kutoa ajira za kutosha ili kuchochea ukuaji wa uchumi, huku Chamisa, mwanasheria kitaaluma, akipewa sifa ya werevu na mwenye akili, amewaaminisha Wazimbabwe katika mikutano yake kwamba ndiye mchungaji mkombozi kwao.
This is a crucial election. This is a do or die.
Huu ni uchaguzi muhimu sana.
It's not about the past, it's about the future.
Hii ni kutenda au kufa, sio kwa yaliyopita, ni kwa yajayo.
It's not about Mr. Mugabe. It's not on the ballot. It's about this candidate appealing to all the citizens to have a vote.
Sio kumuhusu Mugabe, hayupo kwenye orodha ya wagombea.
If anything, my biggest task is to make sure that I unite this nation going forward.
Ni kuhusu mimi niliyejitokeza mbele ya wananchi kupewa kura. Kwa vyovyote, wajibu wangu ni kuhakikisha naunganisha na kusonga mbele.
I must not be gazing into the past. This is a crucial election.
Sitaki kuhusishwa na ya nyuma.
This is a do or die. It's not about gazing into the past.
Katika duru ya pili ya kura za maoni, chama cha Chamisa MDC kimeonekana kukisogelea sana ZANU-PF cha Mnangagwa kwa upishano wa alama 3 kutoka 11 kwa majuma mawili yaliyopita, huku asilimia 20 ya wapiga kura wakiwa hawajafanya uamuzi wowote. Asilimia 43.5 ya waliojiandikisha ni vijana walio chini ya umri wa miaka 35, wengi wakiwa mjini. Na tayari waangalizi wa Umoja wa Ulaya na Marekani wameshaingia Zimbabwe, miaka 16 kwa waangalizi hao kutoikanyaga nchi hiyo.
Hii ni Habari Wikiendi kutoka hapa Azam. Naitwa Ivona, nitarejea. Karibu kwenye Habari Wikiendi, tumerejea tena. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MORUWASA kuanzisha mfumo mpya wa lipa kabla ili kujiendesha kibiashara. Profesa Mbarawa ameyasema hayo alipofanya ziara ya kikazi kwa siku moja mkoani Morogoro na kusema kutokana na mamlaka nyingi za maji hapa nchini kutegemea malipo ya mwisho wa mwezi, huku fedha nyingi zikiishia kwenye urekebishaji na ulipaji wa mishahara kwa watumishi, sasa ni wakati wa kuwepo mfumo wa kulipia kabla ambao utaifanya mamlaka kujiendesha kwa ufanisi. Mmoja wa wajumbe alioambatana nao ni mkurugenzi wa bodi ya mamlaka ya maji MORUWASA.
Mrefu ambao tulifanya study. Tulipofanya study tulihusisha management yetu na board, na hapo najua tuna chuo kikuu cha SUA, tukaangalia mahitaji ya muda mrefu ya maji katika mkoa wa Morogoro, na hasa kwa dhamira hii kwamba mkoa wetu ni mkoa ni transit city, ni mkoa wa viwanda tangu ulivyokusudiwa mwaka 1972, na sasa serikali imeibua ile kuwa nchi ya viwanda.
Na msiwe na mawazo ya kufanya kazi kama idara ya serikali. Nyinyi ni mamlaka ya maji, lazima mfanye kazi kibiashara. Hiyo ndio word kibiashara, muunderline, ndio neno ninalotaka kukuambia. Hatutaki mnafikiria sasa mnafanya kazi kama ilivyo idara ya serikali. Bomba limevunjika, mnasema mnaandikia wizara, tunaomba pesa. Umeme mnaomba wizara, everything mnaomba wizara. Naomba kuanzia sasa mujipange kwamba tunataka kuendesha mamlaka za maji katika mtazamo wa kibiashara.
Moja kwa moja kwake Patrick kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Shukran sana Ivona Kamutu, na hii ni Mshike Mshike Weekend, na bila kupoteza muda basi tuangalie yale yaliyojili. Shirikisho la Riadha Tanzania RT limemfungia kwa muda usiojulikana kujihusisha na shughuli zozote za riadha kwa kocha ambaye pia ni wakala wanariadha Nelson Mrashani kwa sababu mbalimbali ikiwamo udanganyifu.
Mrashani anadaiwa kuwadanganya baadhi ya waandaaji wa mbio na kumchezesha mwanariadha kutoka nchini Kenya Jerop Abigaili aliyefungiwa na shirikisho la riadha duniani. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha zaidi.
Katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania Wilhelm Gidabuday ameiambia Azam Sports kuwa makosa makubwa aliyoyafanya kocha huyo ni pamoja na kudanganya baadhi ya waandaaji wa mbio kwamba ana utaalamu wa kupima njia za kukimbilia na amekuwa akifanya hivyo ili kujipatia kipato.
Shirikisho la riadha la Kenya majina yalikuwa 6, ikarudisha jina moja tu, wakasema sisi tunamruhusu mmoja tu, wale wengine hatuwaruhusu. Sasa shirikisho la watu likisema hatuwaruhusu, wanaweza wakawa na sababu. Labda siku hizi Kenya nako wana tatizo la kutumia madawa ya kuongeza nguvu, doping. Hivyo yule aliyowaombea Nelson Mrashani, na yeye alinakiliwa kwenye ile email, lakini kwa ukaidi wake akawa amewakimbiza kwa ajili ya tamaa ya fedha.
Gidabuday ameongeza kuwa zipo taratibu nyingine wanazozifuata ili kumchukulia hatua zaidi Mrashani.
Wanavyosema kwamba katibu ana chuki binafsi, lakini je, katibu kamwambia nenda kadanganye kwamba wewe ni mpimaji? Japo kwa mimi najua hana taaluma hiyo, lakini ili kumtendea haki nimeandika barua shirikisho la riadha la dunia iweze kututhibitishia iwapo kati ya Watanzania ambao wamewahi kushiriki kozi ya upimaji, je, Nelson amewahi kushiriki? Barua ile ikija ndio itakuwa ushahidi wa kumfungia Mrashani.
Kamera ya Azam Sports imemtafuta Nelson Mrashani ili kuzungumza naye, lakini hakuwa tayari kuzungumzia jambo hilo. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Baada ya kutoka kwa Arusha, twende kule Mtwara ambapo uongozi wa timu ya Ndanda FC umewaondoa hofu wapenzi na mashabiki wa timu hiyo juu ya nafasi ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo na mtunza fedha kwa kabla ya tarehe 5 ya mwezi Agosti mweka hazina na viongozi hao watatangazwa hadharani. Idrisa Bandari anatuhabarisha.
Kabla ya tarehe 5 tayari tutakuwa tumeshatangaza katibu mkuu wa club na tutakuwa tumeshatangaza mweka hazina wa club. Lengo ni kuboresha na kuongeza ufanisi wa kazi kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo nafasi hizo na tarehe ya mwisho ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 na zinashughulikiwa na idara ya ajira. Watakapokamilisha kabla tarehe 5 watayatangaza majina.
Katika siku za karibuni baadhi ya viongozi wa timu ya Ndanda walijiondoa katika nafasi zao za utendaji wa klabu hiyo kwa madai ya kuwa ni majukumu na mengine ya kifamilia, hali ambayo imesababisha klabu hiyo kuongozwa na katibu msaidizi kwa kipindi cha miezi 4 mpaka sasa. Na wapeleka kwake Jamali Hashim ili aweze kutujuza hali ya hewa imekaaje.
Barabara kabisa, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 kuanzia usiku huu, na kikuleta utabiri huu mimi ni Jamali Hashim, ambapo tunaambiwa ndugu zangu wa Olmatejo pamoja na maeneo ya Njiro hivi sasa maeneo yale yana ubaridi baridi, tukizungumzia maeneo hayo ya mji wa Arusha. Hali vile vile ya ukavu pamoja na ubaridi baridi tukitarajia maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu. Maeneo mengine yaliyobakia hivi sasa yatakuwa ni ukavu kabisa usiku huu, isipokuwa tu upepo bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa jumla usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wale wanaotarajiwa kufanya shughuli za uvuvi usiku huu. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi pale kwa ndugu zangu wa Dole pamoja na eneo la Mkanyageni pale Unguja hadi hapa jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa hapa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia vile vile hali ya ubaridi ubaridi fulani hivi ukiwa unaendelea. Ukanda wote wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika baadhi ya maeneo tu, isipokuwa katika mji wa Shinyanga ndio utakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na maeneo mengine, mji wa Kigoma utakuwa na ngurumo za radi tu na hapatakuwa na mvua. Maeneo mengine yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Morogoro.
Isipokuwa mji wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, hali ya ubaridi fulani hivi unatarajiwa. Wale ndugu zangu wa Dole kule Mkanyageni wakiwa wanakuja maeneo haya, basi wanaweza wakaja na nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi kutokana na hali hiyo ambayo nimeeleza. Na sasa tumalizie maeneo ya pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, tutakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim na ilikuwa ni habari ya weekend. Asante na usiku mwema.
Kabla sijaagana, nikukumbushe yale tuliyokuandalia kwa muktasari.
Sitakubali shirika letu la ndege lifie kwenye mikono yangu.
Air Tanzania Dreamliner yazindua safari zake rasmi. Kamwelwe asema hatokubali shirika kumfia. Wafanyabiashara wagoma kuondoka mahakama ya Mbuzi Mabibo, waomba Rais Magufuli kuwaokoa. Mugabe asema kamwe hawezi kuwaunga mkono waliomng'oa madarakani kwa nguvu.
Lakini kwa ukaidi wake akawa amewakimbiza kwa ajili ya tamaa ya fedha.
Na shirikisho la riadha Tanzania lamtia kitanzi kocha Mrashani. Asante kuchagua kwa nasi. Naitwa Ivona Kamuntu, nikutakie usiku mwema.